Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Na miongoni mwa sifa za nyoyo zenye maradhi, na miongoni mwa nyoyo zenye maradhi ambazo zimetajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, asema ma warada fi qawlihi ta'ala, ni nyoyo zilizotajwa katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-An'am aya ya 25. Allah anasema waja'alna ala qulubihim akinna, waja'alna ala qulubihim, na tulijalia kwenye nyoyo zao, na tulijalia, maana tulizijalia nyoyo za hao ambao hawaiamini Qur'ani. Kwa nini hawaiamini Qur'ani? Kwa nini hawaelewi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani? Kwa sababu Allah anasema waja'alna ala qulubihim akinna, kwa sababu tulijalia kwenye nyoyo zao akinna. Nini? Unapotia mfuniko kwenye ndoo, maana hakuna kitu kinachoingia wala kinachofanyaje. Kwa nini hawa watu wanasomewa Qur'ani, wanaonyeshwa miujiza mbalimbali, walakinnahum la yu'minun, hawaamini? Kwa nini? Kwa nini Qur'ani haiwaathiri inaposomwa? Sababu Allah anasema waja'alna ala qulubihim, kwa sababu tumejalia kwenye nyoyo zao mifuniko, tumeziba mifuniko kwenye nyoyo zao, ay yafqahu, ili wasielewe Qur'ani, wasiifahamu Qur'ani, wasipate kuwaidhika, wasipate kukumbuka. Wa fi adhanihim waqra. Lakini pia haitoshi tu hiyo, pia tukafanya kwenye masikio yao, tukaweka kwenye masikio yao kiasi ambacho wa iyarau kulla ayatin la yu'minu, mpaka ikafikia hatua hata wakiona miujiza, yani wakiona miujiza ya aina mbalimbali, ya aina yoyote, la yu'minu, hawawezi kuamini, hawawezi kuamini. Kwa sababu gani? Kwenye milango ambayo ndiyo milango ya kuingia kheri, milango imetiwa nini? Imetiwa, yani imefungwa. Hii sifa ni miongoni mwa sifa za nyoyo zenye nini? Na sifa hii la yataallaqu bilkufari faqat. Sifa hii labda si kwamba labda ni sifa ya makafiri tu, la hasha. Na hata sisi Waislamu hili linatuhusu, hili linatuhusu. Ni mara ngapi Qur'ani inasomwa wala tataathar bihi, wala hauathiriki nayo? Mara ngapi unasikiliza maneno ya Allah wala tataathar bihi, wala haupati athari na hayo maneno ya Allah? Laala na wewe ukaingia katika shabaha ya hawa, katika wale ambao waliowekewa nini? Mzibo. Kwa hiyo hakuna kinachopita wala kinachotoka, bali kinachopita pale ni shari. Yaani shari ikija mbele yako ndio naielewa zaidi, ndio inakuwa nyepesi kuingia kwako kuliko nini? Kuliko kheri. Sababu Allah, kanuni ya Allah, la yajtamiani shay'ani biwahid, vitu viwili kamwe haviwezi kuwa katika sehemu hiyo, sehemu moja ambayo ni moja, alhaq walbatil, haki na batil kamwe haiziwezi kukaa sehemu moja, sababu sehemu nayo ya kutunzia, maana hizi nyoyo zetu ni vyombo, hizi nyoyo zetu ni vyombo, ni mabakuli ya kutunzia kheri au shari. Kwa hiyo laala moyo wako kana tunza kheri au shari. Allah haweki nuru yake sehemu ambayo kuna nini. Kwa hiyo unapoona kwamba batil wewe ni asra ila albatil min alhaq, kwamba wewe ni mtu wa haraka zaidi kwenye batil kuliko haki, ndio kwamba Allah kashaziba mianya ya nini? Mianya ya kuingia kheri, bali mianya iliyopo ni ya shari. Fanzur ayuha almuslim, Jitathmini, angalia, je, moyo wako na masikio yako ambavyo ndivyo vitu ambavyo vinavyokufanya wewe uielewe na usikie haki, je, Allah ameziwekea vifuniko na ameweka uziwi katika viungo hivyo viwili? Ikiwa moyo wako umewekewa jambo hili, basi chukua tahadhari, kwa sababu Allah kayataja haya ili tuyafanyie kazi, ili tuchukue tahadhari tusije kutumbukia katika haya mambo.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.